Na mtazamaji, tukirejelea taarifa ambayo tulikuwa tumeisoma hapo awali kuhusiana na tobako, muungano wa mashirika ya kijamii na kiafya umetoa wito kwa bunge la kitaifa kuharakisha kuidhinishwa kwa mswada wa marekebisho ya udhibiti wa tumbaku, ukiona kuwa Kenya inakabiliwa na hatari ya kupoteza makali ya kudhibiti bidhaa mpya za nikotini zinazoingia humu nchini na zitakazopelekea vijana wengi kuwa waraibu ikiwa hazitadhibitiwa. Tupate taarifa hiyo.
Muungano kuhusu ushuru wa nikotini na tumbaku umesema mswada wa marekebisho ya udhibiti wa tumbaku ulio bungeni ndio wa mwisho kwa serikali kusimama kidete dhidi ya wimbi jipya ya uraibu unaowalenga vijana, huku kukiwa na mabadiliko katika soko kutokana na kuanza kutumika kwa sigara zisizo za kuvuta, ambapo ugoro na peremende zinatumika nchini kwa kasi ambayo sheria inayumba kuzidhibiti. Muungano huo umesema wakati wa kuchukua hatua ni sasa.
Designs and misleading claims that make them appear modern, harmless and socially acceptable.
Every delay gives the tobacco and nicotine industry more time to recruit new users and grow its profits at the expense of public health.
Takwimu kutoka Halmashauri ya Kitaifa ya Kupambana na Matumizi ya Pombe na Dawa za Kulevya NACADA inaonyesha kwamba umri mdogo wa matumizi ya tumbaku na nikotini nchini kwa sasa ni chini ya miaka 5 kwa tumbaku isiyovutwa na miaka 6 kwa nikotini, ugoro, sigara na shisha.
This is no longer simply a tobacco control issue. It is a child protection issue. It is a public health issue. And it is a national development issue.
It is selling addiction masked in flavors. It is selling disease and death covered in attractive packaging. It is marketing an image that portrays nicotine addiction as fashionable, as harmless, and part of a modern lifestyle.
Mswada huo unanuia kudhibiti matumizi ya sigara za kisasa pamoja na nikotini chini ya sheria ya udhibiti wa tumbaku, kupiga marufuku matunda na peremende zinazowavutia vijana, kuzuia bidhaa zinazoweza kutupwa, kuongeza tahadhari za afya kutoka asilimia 30 hadi 75 ya upakiaji bidhaa, pamoja na kuweka vikwazo vya mauzo kwa umbali wa mita 100 kutoka kwenye shule. Muungano huo aidha ulisema tumbaku inaua takriban Wakenya 12,000 kila mwaka na inagharimu uchumi kiasi cha dola 3 katika huduma ya afya na natija inayopotea kwa kila dola 1 inayopatikana kutoka viwandani.
Why must a bill stays in parliament for now the last almost 3 years? Who has the control over this bill? And why must it really delay to the extent that we are likely to go to a general election before it is really assented to an act?
Walihimiza bunge kuharakisha kutunga sheria itakayodhibiti bidhaa mpya za nikotini. Yusuf Fara, Darubini.